Wale waliokwisha pokea mahari, mahari ya watu wairudishe mpaka matokeo ya kidato cha nne yatakapotoka. Hapo ndo mtaelewa kuwa huyo mtoto anaweza akaposwa au la. Na atakapofaulu kidato cha nne kwenda cha tano na cha sita, hiyo mahari ndo inarudi kabisa, hakuna ndoa mpaka amalize form 6.
Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewataka wazazi, walimu na wanafunzi kushirikiana na kuwajibika ipasavyo katika swala la kukuza ubora wa elimu na kushiriki pamoja katika kuimarisha miundombinu ya elimu ili kupata matokeo chanya ya ufaulu wa daraja la kwanza katika mkoa huo. Ameyasema hayo katika mkutano wa wanafunzi wa kidato cha nne wa shule za serikali na binafsi katika mkoa wa Kusini, walimu, wazazi na viongozi sambamba na wadau mbalimbali wa kielimu katika kuhamasisha wanafunzi wanaokaribia kufanya mtihani wa kidato cha nne mwezi ujao.
Hili la kuwaondolea michango tena wananchi kwa kipindi kilichobaki tumeliweka kwa sababu tunajua hali ya kiuchumi, lakini pia tunataka watumie nguvu zao sasa kuhimiza watoto wasome. Lakini na hili la zawadi kwenu tumeliweka ili kuwatia moyo nyinyi sasa muende mkatumie muda uliobaki kufanya vizuri na kupata ufaulu mzuri zaidi.
Sanjari na hayo, Ayubu anasema kila maendeleo msingi wake ni elimu na mwaka huu itakuwa ni mwanzo mzuri wa safari ya kutoa matokeo mazuri, hivyo amewasisitiza wanafunzi kuongeza bidii katika masomo hayo.
Mwaka 2019 itakuwa ni mwanzo wa safari ya mkoa wa Kusini Unguja kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha nne. Kwa nini nasema mwanzo wa safari? Simaanishi kuwa huko nyuma hatujafanya vizuri. Tumeshafanya vizuri sana. Lakini hapa katikati kidogo tumelegalega. Ni lazima sasa kila mmoja wetu ayapime hayo matokeo niliyoyasema, halafu autazame mkoa wetu wa Kusini Unguja na vipi tutaweza kunasuka kutoka mahali tulipo.
Sambamba naye, mkuu wa wilaya ya Kati Hamida Musa Hamis amewahakikishia wananchi wa mkoa huo kwamba wana mikakati imara ya kuwajengea kila mwanafunzi kufanya vyema katika mitihani yao.
Tunao wanafunzi wazuri wanao uwezo wa kufaulu kama wengine, lakini pia tuna walimu na kamati za skuli imara ambazo sisi wakuu wa wilaya tumeendelea kushirikiana nazo muda wote, na wameonekana kuwa na moyo wa kuwasaidia wanafunzi hawa. Lakini changamoto zilizopo ndogo ndogo tumekuwa tukiendelea kuzifanyia kazi, na tunaamini utatuunga mkono katika hilo ili tuhakikishe wanafunzi wote wa kidato cha nne wa mkoa huu wanaweza kuendelea na kidato cha tano.
Katika kufanikisha hilo, naye mkuu wa wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana anasema swala la kambi mashuleni ni jambo litakalosaidia kuinua ufaulu kwa wanafunzi, hivyo atahakikisha kuandaa kambi hizo kikamilifu.
Na hilo, na kwa sababu na baraza la wazee nalo lilichukua likaenda likazungumza na wazee wenzao, wakasema mtoto wetu usije ukatuweka ndani, lakini tunakuomba kwamba hili tumelichukua na watoto watafaulu.
Hiyo nimepokea vizuri kwa sababu kuna skuli nyingine ambazo hazijakaa kambi. Hizo zinawezekana zikafanya vibaya, lakini hatuombe zifanye vibaya, zikafanya vibaya kutokana na kutokukaa kambi, lakini sasa bila shaka inawezekana zikafanya vizuri.
Katika hafla hiyo, wadau mbalimbali walichangia mahitaji ya wanafunzi hao, mmoja wao akiwa mwakilishi wa jimbo la Tunguu Simai Mohamed. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe.